Akiwasilisha maoni ya kamati yake katika kikao cha Baraza la Wawakilishi Chukwani ya mswada wa sheria ya kufuta sheria ya ukuzaji na kulinda vitega uchumi Zanzibar, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Mwinyihaji Makame Mwadini amesema mswada huo umeletwa katika wakati mwafaka na utaendana na mageuzi ya kiuchumi. Amesema kamati ameishauri wizara na taasisi zinazopaswa kushughulikia kitengo hicho kuwa na maofisa wenye uwezo wa kutoa maamuzi yenye maslahi kwa maendeleo ya uwekezaji nchini.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inahitaji kuongeza juhudi za kuhakikisha wananchi wetu hasa wanaomaliza kidato cha nne wanatengenezewa utaratibu mzuri wa kusoma fani za vitendo, fani za kazi za vitendo, yani vocational training, au za ujasiriamali zinazoendana na rasilimali zilizotuzunguka zikiwemo uvuvi, kilimo na hata mafuta na gesi asilia.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakichangia mswada huo wamesema mswada huo utakapokuwa sheria utawezesha kuondokana na urasimu wa ufuatiliaji wa huduma katika ofisi mbalimbali kunakopelekea kuwavunja moyo wawekezaji kuwekeza miradi yao hapa nchini.
Mswada huu utaleta mageuzi na yale ambao waheshimiwa wawakilishi tumekuwa tunazungumza kwa muda mrefu ili juu ya swala zima la mabadiliko mapinduzi katika kitengo hichi kimuhimu cha ZIPA ambacho kitasaidia wawekezaji wetu wa ndani na pamoja na wale waliokuwa nje ya nchi. Basi naamini sasa tutaweza kufaidika na kuona.
Nachoishauri serikali ni kuhakikisha kwamba wanaisimamia hii sheria, kwamba wao wenyewe ndio tulioitunga, kuielekeza kwamba wawekezaji wavuke kiwango hichi.
Dhumuni na sababu za mswada huu kuletwa ni kuboresha sekta hii ya vitega uchumi kwenye sekta ya uwekezaji ambayo kwa sasa ndio jicho letu kubwa.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.